Katika somo la leo tutaenda kuzungumzia jinsi ya kutumia majivu pamoja na mbegu za maboga katika kutibu magonjwa kwa kuku na kudhibiti aina fulani ya magonjwa ambayo ni sumbufu, lakini pia wadudu ambao ni sumbufu kwa kuku. Karibu uweze kufuatilia mpaka mwisho katika somo hili ili uweze kupata mbinu hii ambayo ni rahisi kuitumia na hata uandaaji wa dawa hii ni rahisi maeneo yote. Kama huja subscribe, karibu uweze kusubscribe katika channel yetu hii ya BAMUJOSI TV. Na ugonjwa ambao tutauzungumzia katika siku ya leo ni ugonjwa wa minyoo ya kuku. Watu wengi wanachukulia masihara ugonjwa huu wa minyoo bila kujua kwamba una madhara makubwa na unaweza kusababisha athari kubwa katika ufugaji wa kuku. Ugonjwa wa minyoo, minyoo ya kuku ipo ya aina mbili, kuna minyoo ya duara pamoja na minyoo bapa. Na kuku wanaoshambuliwa na ugonjwa huu wa minyoo wanakuwa na dalili kama zifuatazo. Moja, kuku anakonda. Kwa sababu minyoo kama tunavyojua kuku anapokuwa kila chakula na minyoo hiyo inaenda inatumia chakula hicho hicho kwa ajili ya kuendelea kuzaliana na ukuaji ndani ya kuku. Kwa hiyo kuku anakuwa anakonda, anakula, unalisha kuku wako lakini hawapati uzito. Kwa hiyo wanakuwa ni wepesi na wanakuwa hata ukichinja nyama yake inakuwa haina ladha kutokana na minyoo. Minyoo huwa inakuwa hai ndani ya kuku, ndio maana unakuta kuku wako wanazidi kudhoofika na hana afya iliyo bora. Lakini pia dalili ya pili ni kinyesi cha uharo wa ugoro. Uharo wa ugoro mara nyingi unasababishwa na ugonjwa wa coccidiosis. Lakini pia kuku unaweza ukawa unatibu kuku wako ugonjwa wa coccidiosis na ukamaliza dozi, lakini baada ya muda unaona tatizo bado lipo. Hawa minyoo wanakaa ndani ya tumbo au ndani ya kuku na hivyo wanaweza kusababisha pia deviation kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwa kuku na kusababisha kuku kuhara mharo wa ugoro. Kwa hiyo unapokuwa ukiona dalili za mharo wa ugoro unatakiwa kufanya uchunguzi. Mara nyingi ili kubaini kwamba kuku wako wana minyoo, jaribu kufuatilia kinyesi chao. Minyoo iliyokithiri au iliyozidi kwa kuku huwa huweza kujisaidia, akijisaidia kinyesi chake, ukiangalia unakuta kuna vipande vya minyoo iliyo hai. Lakini pia dalili nyingine kama nilivyosema, kuku kujisaidia minyoo. Kwa hiyo ukiona hizo kwenye kinyesi cha kuku kuna minyoo, tambua ya kwamba kuku wako wanashambuliwa na minyoo na wana minyoo ya kutosha tu. Kwa hiyo dalili nyingine ni kwamba kuku wanapunguza kasi ya utagaji. Kwa kawaida kuku labda walikuwa wanataga kwa asilimia 85 mpaka 91, lakini wanashuka utagaji, unashangaa wanakomea mpaka asilimia 60, asilimia 58 badala ya asilimia 85, 88 mpaka 91. Kwa hiyo fanya uchunguzi, kama haujawatibia minyoo, fanya haraka kutibu minyoo. Lakini pia kuku wanakuwa na manyoya yaliyosimama simama au manyoya yanayovunjika vunjika. Kwa hiyo ukiona dalili hiyo, tambua ya kwamba kuku wako wanashambuliwa na minyoo. Kwa hiyo zipo hizo ndizo dalili za haraka haraka za kumbaini kuku ambao wanashambuliwa na minyoo. Lakini pia madhara yake ni makubwa kama nilivyosema, utagaji unapungua, Lakini pia vifaranga wanadumaa kukua kutokana na kushambuliwa na kusumbuliwa na minyoo. Hizo ndizo dalili za ugonjwa wa minyoo. Jinsi ya kutibu na kuzuia tatizo la minyoo. Zipo njia mbalimbali za kutibu minyoo kiasili na kwa kutumia dawa za asili. Lakini pia katika somo la leo nitazungumzia njia mbili au njia moja. Mojawapo ya njia ambayo nitatumia katika kutibu na kukinga minyoo kwa kuku, utatumia majivu pamoja na mbegu za maboga. Lakini katika dawa hii utatakiwa kuchanganya na pilipili kichaa ili uweze kuleta ufanisi. Lakini zaidi changanya pia binzari manjano. Kwa hiyo katika mbinu hii kutakuwa na dawa za aina nne. Dawa ya kwanza ni majivu, dawa ya pili mbegu za maboga, dawa ya tatu pilipili kichaa na dawa ya nne binzari manjano. Na katika uandaaji wa dawa hizi pamoja na mchanganyiko huu unapaswa kuwa makini ili tiba hii iweze kuleta matokeo kwa kuku. Tiba hii pia mbali na kutibu ugonjwa wa minyoo, lakini pia itakusaidia kupambana na magonjwa mengine na magonjwa ambayo yanaweza yakatibiwa pia na dawa hii ni magonjwa yafuatayo. Moja, ugonjwa wa kikohozi pamoja na mafua makali. Lakini pia faida nyingine ya dawa hii mbali na kutibu ugonjwa wa minyoo, dawa hii itakusaidia kuongeza kinga kwa kuku wako na kuwasababisha wasishambuliwe na magonjwa mara kwa mara. Kwa hiyo wanakuwa na afya na wanakuwa thabiti mbali na maambukizi ama magonjwa mengi kwa kuku. Kwa hiyo utapata faida hizo, lakini zingatia ili uweze kutibu minyoo kwa haraka, zingatia tiba hiyo na usisahau kuweka binzari manjano. Na utakapotengeneza dawa hii ili kuona kwamba inafanya kazi, utaona mara baada ya kuwapa tiba hii wakiwa wanajisaidia, utaona wanajisaidia na minyoo iliyokufa. Tofauti ya minyoo wanayojisaidia kwenye kinyesi wakiwa hawana tiba ni kwamba wanajisaidia kinyesi chenye minyoo iliyo hai. Lakini ukishawapa tiba hii utaona wanajisaidia kinyesi chenye minyoo iliyokufa, na hapo utajua kwamba dawa yako inafanya kazi kama ipasavyo. Katika kuandaa na kuchanganya dawa hii, fata maelekezo yafuatayo. Chukua majivu, majivu unaweza ukapima viganja viwili vilivyojaa. Majivu haya unapaswa kuyachuja na kuondoa zile uchafu ambao hauhitajiki, lakini pia kuondoa yale mabaki ya kuni au mkaa. Lakini baada ya kuchukua majivu hayo, chukua mbegu za maboga kama kiganja kimoja, chukua pilipili kichaa kiganja kimoja, lakini pia chukua binzari manjano, pima vijiko vile vidogo, vijiko 2.5. Mara baada ya hapo unapaswa utwange pilipili kichaa pamoja na maboga kwa pamoja. Mara baada ya kuyatwanga, andaa maji lita 5. Kisha chukua sasa pilipili kichaa uliyoitwanga pamoja na mbegu za maboga uweke kwenye hayo maji, lakini pia chukua majivu kipimo nilichotaja pamoja na binzari manjano, koroga kwenye maji hayo uliyowapa hadi dawa hiyo ichanganyikane vizuri. Na mara baada ya hapo unatakiwa uwape waweze kunywa kwa mfululizo muda wa siku 5 mpaka siku 7. Mara baada ya kuwatibu kuku wako, unapaswa kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu wa minyoo. Mfugaji unakumbushwa kuchukua hatua za kudhibiti ugonjwa huu kila baada ya miezi 3.